Kwanza ningependa nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru kwa dhati sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya katika hili wiki la mwananchi. Kwa kweli coverage imekuwa ni nzuri na Watanzania wengi wameweza kuona ni jinsi gani ambavyo klabu ya Yanga imeweza kujipanga katika swala zima la masuala ya kijamii. Kuna mambo mengi sana ambayo watu wameyaona katika siku ya mwananchi, especially katika hili wiki, ambapo makubwa ambayo watu wanaweza kusema kwamba Yanga wanaweza kujivunia ni vizuri tuyaseme, ambapo pasipokuwa nyinyi waandishi wa habari nafikiri wadau wasingeweza kufahamu kwamba labda hili wiki la mwananchi tulikuwa tunamaanisha nini. Wiki ya mwananchi kama tulivyokuwa tunasema kwamba ni kutaka kuipeleka klabu kwa wananchi, lakini na kuona kwamba ni jinsi gani wananchi na wenyewe wanafaidika au wanapata fursa ya kuona kwamba klabu ya Yanga inaweza kuwajali. Kuna wenzetu kama wenzetu ambao walikuwa katika matawi kama ya hapa Mwananyamala ambao wameweza kukarabati jengo la hospitali, ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba ni kitu kikubwa sana katika jamii ambacho kimefanyika. Kuna wenzetu ambao wako kule Kibaha ambao wameweza kuchanga na kuweza kutengeneza mochwari, kujenga mochwari. Kuna wenzetu wengine ambao wamejenga wodi ya kina mama. Kuna watu ambao wamechangia vifaa mbalimbali vya hospitali, kuna watu wametoa damu kwa wingi, kuna watu ambao wamesaidia mashule na wamesaidia watu na watoto ambao ni yatima na mambo mengi tu ambayo yamefanyika. Kwa kweli naweza nikasema kwamba wiki la mwananchi Yanga kweli wameweza kurudi kwenye jamii na kuweza kutekeleza mambo mbalimbali ya shughuli za kijamii. Na sasa hivi ninavyozungumza kuna watu wako Muhimbili ambako wanajitolea damu. Haya yote ni mambo makubwa ambayo yanafanyika. Lakini sambamba na hilo, siku ya kesho pia katika shughuli za kijamii ambazo zinaendelea kuhitimisha pale katika uwanja wetu ule wa Taifa, tutakuwa pia na tukio lingine kubwa kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni, ambapo kila mwanachama wa klabu ya Yanga, mpenzi na mashabiki, ataombwa kuweza kwenda kuchangia damu pale itakapobidi kwamba inafaa. Yanga ikishirikiana na mpango wa damu salama wa kitaifa, tumekubaliana kwamba kesho kuanzia asubuhi tuweze kuhakikisha kwamba wanachama asilimia kubwa ambao watakuwa wanakwenda uwanjani waweze wakachangia damu. Hili ni jambo ambalo baadaye tutalizungumza kwa undani zaidi, lakini nasema tu kwamba haya yote yasingeweza kujulikana kwa Watanzania na umma wote pasipokuwa na mchango mkubwa wa waandishi wa habari ambao wamefanya kazi kubwa sana. Kwa niaba ya kamati ya utendaji, kwa niaba ya kamati nzima ya hamasa, ningependa nichukue nafasi ya adimu kabisa kuweza kuwashukuru vyombo vya habari katika mambo haya yote ambayo yanakwenda hadi hivi sasa. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu waandishi wa habari, leo hii pia tunakuja kwa ajili ya kueleza hali ya maandalizi ya kuelekea kwenye hitimisho la wiki ya mwananchi. Kwamba mambo mengi sasa hivi yanakwenda vizuri, maandalizi naweza nikasema kwa asilimia 99 yanakwenda vizuri na timu zote zimekwisha wasili, kwa maana ya wenzetu wa Sharks ambao wameingia jana majira kama ya saa 8 mchana wako hapa Dar es Salaam, na timu yetu ya Young Africa iliwasili jana majira ya jioni karibia takriban kama saa 12 wakitokea Morogoro. Hali ya wachezaji wetu wote ni salama, wachezaji wetu katika hali nzuri na wana hari kubwa tu ya kutaka kuweza kukutana na wananchi, na wamefarijika sana katika safari yao kutoka Morogoro hadi kufika Dar es Salaam, jinsi ambavyo mapokezi yalikuwa ni makubwa, na wanasema mapokezi ambayo yalifanyika pale Kibaha ni mapokezi ambayo hawatayasahau katika historia ya klabu yao ya Yanga. Kwa hiyo tunapenda tuchukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wanachama na mashabiki wa Yanga waliokuwa pale Kibaha kwa mapokezi mazuri, na pia na wengine wote ambao walikuwa barabarani wakishangilia na kuweza kuwapa hamasa wachezaji wetu. Hii kwa kweli imekuwa ni chachu kubwa sana kwa wachezaji wa klabu ya Yanga kwamba wana deni kubwa la kuwalipa wananchi. Lakini tumewaambia deni hili watatakiwa kulilipa kwa kuweza kuifanyia kazi Yanga, kwamba lengo la mwaka la klabu ya Yanga ni kuchukua ubingwa na lengo ni kufanya makubwa pia katika klabu bingwa Afrika ambayo tutaanza kutetea nafasi hiyo katika kipindi cha mwezi huu wa 8. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii kuambia wanapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani, kwa wingi kwa maana ya kujaza uwanja, watu wengi tuwemo ndani ya uwanja na wengine shamla shamla ziendelee pembeni ya uwanja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.